Video za maana na sauti ambazo zina make sense, sauti za kishua. Leo niko na kijana Nairobi na tunataka kupiga naye story kuje kujua anafanyaje kimziki na tunaweza expect kama nini toka kwake. So Naiboi, karibu sana kwenye channel.
Yeah, man.
So tuanze kwa swali ya kwanza. Moja ya tracks ambazo mimi kama mimi naelewa sana ni ya back in the days inaitwa Ahead of Day. Ulifanya na Rabbit. Ukisikia hiyo track unakumbuka nini sana sana?
Niko ahead all day.
Yeah, kama
Kama we ni jana na ni Tuesday, siwezi kumbuka lyrics vizuri.
yeah. Ile struggle mkifanya hiyo song nini?
Mazee. Alafu unajua time Rabbit hiyo time alikuwa ameshika. So unajua at least fanya naye ngoma unaweza pia unaweza shika.
Yeah. Unaweza shika.
Lakini wapi? When it's not your time, it's not your time, mazee.
Bado yani time ikifika ile inakuwa poa. So kuna Ahead All Day, of course another jam toka back in the days ilikuwa You Should Not Somebody.
You should know somebody. Sasa hiyo pia hiyo saa ikitoka nikajua imeshika, nikajua ndio hiyo, na kupata Jago akinipigia akaniambia ndio hii sasa fanya video.
Yeah. Fanya video, kufanya video.
Nilifanya video mara mbili. Wote waliniangusha.
The same song, two videos.
Same song nilifanya video two videos, directors wote wakaniangusha mazee.
But then again niliona kwenye video ya You Should Not Somebody kulikuwa na Timmy, of course.
Yeye ndo anasemanga you should know somebody.
Anatokea tokea hapo kifani fani character yake tu.
Yeah.
So kuwa na Timmy kwenye hiyo video, kuwa vocalist wako BBG ingine fulani laid back sana. Mpaka sasa hii unaona place Timmy yako sasa hizi ngoma yake kitambo inafanya poa.
Yeah.
Unaonaje hiyo transition yake so far so good?
Ah, inanibamba mazee cause mimi nakumbuka nikimeet. Huyo Timmy mnaona si yule Timmy mimi nilimeet.
Yeah.
Alikuwa ameparara.
So ulimpigia simu huko na beat kuja mtengeneze song.
Alikuwa ameparara deadly. Timmy alikuwa konda. Timmy alikuwa ameparara deadly. Nywele ilikuwa ndogo kushinda zangu.
Sasa.
Mazee. Yani living proof that ukibelieve in kitu and you work so hard ina manifest.
Yeah. Inaweza work. Of course pia tuko na ngoma nyingine tunaweza taja kwa historia ya Naiboi ni Welewele ya kwanza, ile experience ya kufanyia hiyo ngoma na Timmy, vibe ilikujaje?
Yeah.
Na pia kulikuwa na question hiyo sound, how do you call that sound?
Ah, mimi sinanga. Sio story ya kupea Kenyan music sounds sijui jina.
Sound, yeah. Unafanya muziki unatupatia sisi tuna consume, unatuachia sisi wenyewe.
Juu wewe you decide ni sound gani, ni vibe gani, ni feel gani, bora ngoma ni deadly.
Bora ngoma ni poa. Of course kuna
But ilikuwa feeling fiti kufanya naye hiyo ngoma. Nakumbuka ilikuwa Sunday, siwezi sahau. Nilikuwa nimeboeka tu, nilikuwa nimefanyia hiyo You Should Know.
Yeah.
Madirector wakanifanyia hizo vitu kwa walikuwa wamenifanyia, so nikasema haya sawa, mimi nimejaribu imekataa, wacha nijaribu Timmy sasa.
Haikuenda. Yeah. Na hapo ndo ulikuwa unataka kuacha muziki sasa. Yeah.
Sasa mimi nijaribu Timmy juu yangu imekataa, so nikaunda track, nika come up na hiyo chorus.
Aka come through kuweka vocals.
Nikafikiria, nilifikiria nikasema ni do ama nisido.
Yeah.
Ndo nikasema oja mu mwanga msi wa God sana, muomba sana, nikaona inaweza kuwa unfair cause already nishajaribu na You Should Know imekataa.
Yeah, definitely. Imekataa.
Hakuna haja ni attempt tena cause I've been attempting for the longest time, so let me give someone else an opportunity pia ajaribu. So nikampigia nikamwambia niaje, niko na hit song.
Yeah. Kuna hit song.
Those were the words, niko na hit song yako.
Sema tu ukisema kuna hit song yake hapa na already niko sure ni best yako, ulishamwambia kuna hit song kwa You Should Not Somebody, haikuenda mahali.
Haikuenda mbali.
Alifikiria kwamba alifikiria kwamba jamaa
Akikuja, alikuwa anajua obvious ni zile tu zetu. Yeye alikuwa anajua ni zile zetu.
zile za kawaida.
But nilikuwa na vibe. Alafu pale nilikuwa nimefika, unajua tulikuwa tunachezwa kwa radio, tulikuwa tunachezwa pale.
Yeah.
So when I said hit song, iko ati ni hit song ati itashika, juu iko tunajua haiendi pale.
Yeah, ile
Hii ni yetu tu itatubamba, hii ni deadly come.
yani sema moja kati ya watu ambao walikubali track ni Kolo. Actually Kolo aliongelea sana hiyo beat, hiyo experience ya Kolo. Of course by that time already alikuwa superstar. Ye kukubali hiyo track ulipokeaje?
But yeye alikubali later. Alikubali later sana.
Yeah, baadaye baadaye, yeah.
Cause nakumbuka the first person tulimsikizisha alituambia haiwezi. Ati kitu ina sound Nigeria, kitu pale kitu inaenda. But the good thing, yani the good thing ndio nakwambia God ni msoo. Tulikuwa tushapitia mashida mpaka hatukufikiria kuichange. Juu venye Obsa alituambia na ni msee alikuwa kwa industry tungechange, but see we didn't care cause hata tukichange haitachezwa.
Yeah. Yeah, definitely. So mlikuwa na ile mentality hii haiendi mahali.
So hii ni deadly, ni yetu.
So let's go to the video now. Video ni first animation video. Mlifanyia animation video sababu hamkuwa mnaendana na budget ya kufanya video normal, sababu tunaelewa struggle bado zilikuwa hapo problem.
Aha.
Ilikuwa ni budget ama nini, ama mlikuwa mnataka tu iwe hivyo?
Ilikuwa yani tulikuwa tukaikuwe unique.
Very unique, yeah.
Ilikuwa cause director mwenye alisikia alichizi, alisema kwanza pia atatupigia story ya huyu director.
Yeah.
Yuko kuna time, kuna time.
Yeah. Niko na time, niko na time.
Haya, so sisi tumeenda kwa director. Hiyo siku ilikuwa nafanya the gig.
Yeah.
Huyu mtu wa gig aka cancel.
Yeah.
Nikamwambia timu hebu tuende tutembelee director. Msali nifanye hiyo shughuli ya pili anaitwa Tome Bumba.
Ni aje, tuko na ngoma ya Timmy hapa na ni deadly.
Yeah.
Tome akaniambia hakuna ngoma deadly za Kenya saa hii. Tulienda kwa Tome 10 am asubuhi, akasema hakuna ngoma deadly.
Asubuhi. Yeah.
Nikamwambia basi usikizie ngoma tumekuletea. Sasa hakuna ngoma deadly, nitaisikiza.
I know.
Tome usikie, tulitoka kwa Tome 6 6 6 6 ama 7 jioni.
Jioni. Yeah.
Tunaambia tu Tome sikiza ngoma. Hataki kusikia.
Sikiza track. Hataki kusikia.
Cause yeye anajua ni zile labda zile tunamleteanga ziwezi na tuna insist. So remember there's a video tulikuwa tuna shoot, I think sasa ilikuwa tunaenda kushoot You Should Know.
Yeah.
You Should Know ya kwanza ilifail, sasa ya pili sasa ndiye alikuwa na shoot.
Yeah, we should know sasa. Ili ukaenda kwa ya pili sasa.
So ile time alikuwa na shoot hiyo video yangu, nikaambia team tulikuwa break, nikamwambia team cheza cheza ile yetu.
Cheza ile track, cheza ile track.
Venye alafu unasikia venye wele wele uanza.
Yeah. So ikachukua attention ya msee.
Akageuka akauliza huyo assistant director, "Hey,
Ngoma gani? So naambia
akasema tu ai ya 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 mazee.
hiyo ndo time sasa.
Ndio hiyo tulikuwa tunakuambia.
Ndo hiyo, ndo hiyo.
Hapo amesikia ngoma for like one month tangu tuidropia.
Yeah.
Alichizi, tukashoot video. Ile siku sasa timu akaenda kuichukua, mimi didn't know ni animation, timu akaniambia. Nikamwambia timu iko aje? Acha tunikuletee uone. Si uniambie iko aje? Acha nikuletee uone uniambie. Timu akaileta sasa tukaeka.
Mna watch sasa.
Tumewatch. Hatuelewi mazee.
Hiyo concept ya unashangaa mbona video inakaa hivi bana?
Bado inaenda. Ni funny tunacheka but inaenda. Ndio tukaambia na timu, unajua tumeangalia tumewatch video mara tano na bado.